PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mapungufu ambayo tumeyaona katika mchambuzi tuliofanya ndani ya kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo sitokuwa na mengi sana ya kusema isipokuwa ni kukumbushana. Yako mambo ya msingi ambayo yamekuwa mara kwa mara tunapoleta taarifa zetu hapa yamekuwa yanatokea. La kwanza ambalo kwangu mimi naona ni la kwanza kwa umuhimu, sheria ndogo nyingi zinazoandikwa zimeendelea kuwa sheria zinazokinzana na hali halisi kwa maana ya utekelezaji wa majukumu yake. Kwa mfano, iko sheria ambayo ndani ya taarifa yetu inaonekana inahusu sheria ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sheria ile yameelezwa masharti ambayo mvuvi au mfanyabiashara wa samaki anatakiwa kuyatimiza ili aweze kupata vibali kwa ajili ya kufanya biashara hiyo. Lakini kwangu mimi na wenzangu ndani ya uchambuzi wetu tumelitazama jambo hili katika upana wake, hasa katika lile hitaji la kumfanya huyu anayeomba kibali kwa ajili ya kufanya biashara hiyo aweze kuwa na vitambulisho muhimu, ikiwemo ile cheti kinachoonyesha uthibitisho wa yeye kuwa amezaliwa katika Tanzania. Sasa katika sheria zetu za nchi sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi zimeweka kwamba mwananchi ili aweze kuthibitishwa, mojawapo lazima awe na kitambulisho cha uraia. Lakini bado sheria hii inataka kuangalia zaidi ya kile kitambulisho chake cha uraia, kwa maana ya kuthibitisha, kama ambavyo wenzetu nchi nyingine wanafanya. Tukitolea mfano, kwa mfano Japani kule, ambapo mtoto au mimba tu inapotungwa tayari mzazi anapewa kitabu na kijiji kinamsajili, kwa maana kwamba sasa kuna kiumbe mpya tunamtarajia katika maeneo haya. Sheria ambayo katika Tanzania haipo na wala haizungumzi hivyo. Masharti yenyewe yalivyowekwa ni magumu. Lakini pia kwa upande mwingine ameelezwa hapa, sheria hii inamnyima haki yule mvuvi wa kawaida aliyopo pale Kigoma aweze kufanya biashara hii, kwa sababu inamtaka mvuvi huyu aweze kufungua kampuni. Lakini kwa kufungua kampuni maana yake pia anatakiwa awe na TIN number. Sasa mwenyekiti na bunge lako linajua hali za wavuvi wetu, lakini pia ni moto wa serikali yetu kuona jinsi gani inawasaidia wale wanyonge wa Tanzania ili waweze kujikomboa katika hali ya umaskini walionayo. Sasa leo hii mtu mwenye mifuko yake miwili ya samaki naye pia anatakiwa awe na hivyo vibali, jambo ambalo kwa kweli kama kamati tuliona haliendani na hali halisi ya maeneo yetu haya ambayo tunaishi. Lakini sio hilo tu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo la sheria zetu hizi kusahau msingi wa uandishi au utungaji wa sheria zetu, yani drafting principles. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara kwa mara tunaposimama bungeni hapa tunaendelea kukumbusha serikali, wakati mwingine sheria hizi si jambo la dharura ndani ya ofisi za mwanasheria mkuu, kwa maana ya kwamba wanatakiwa wakae chini, watunge sheria wakiwa wametulia, wakague katika principles kama zimetimia. Lakini kila siku zinapokuja sheria kumekuwa na mapungufu hayo. Kwa hiyo kwangu mimi la msingi zaidi, narudi tena kuikumbusha serikali, utaratibu wetu ulivyo uko wazi. Sheria hizi wanaanza wao wenyewe katika ofisi za Attorney General huko kuzitengeneza. Siamini kwamba sheria hizi labda zinaandikwa na mtu mmoja na kwamba zinafika hapa iwe sisi kazi yetu baada ya kusimamia maendeleo ya nchi iwe kazi yetu kuangalia na kugundua makosa yakiwemo yale ambayo yanatakiwa ndani ya ofisi ya mwanasheria mkuu yawe yanaangaliwa. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, yako matatizo mengine ambayo sheria hizi zinakosewa sana.
Na katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo sisi kwa wanasheria tunasema hizi ni fundamental error katika uandishi au tafsiri ya sheria, ya kukosea kuweka vifungu vinavyohusika au vifungu halisi katika sheria. Kwa mfano, yako baadhi ya majedwali yanaonekana katika uandishi huu. Mtu kwa mfano, jedwali la kwanza la sheria lina nukuu kipengele au kanuni ya tatu ya sheria, wakati kanuni halisi ya jedwali hilo labda ni kanuni ya 4. Kwa hiyo imekuwa mara kwa mara jambo hilo linatokea. Na kwenye sheria, kwa mfano nikizungumzia kwa mfano sheria ya samaki, manake kwa yeye ambaye anataka kwenda kutafuta hivyo vibali, manake akienda akitumia sheria hii ni wazi anakuwa yuko nje ya utaratibu na anaweza akajikuta sheria yenyewe nayo pia hata haiwezi kufanya kazi vizuri. Mwisho, lakini sio mwisho kwa muhimu, naomba niikumbushe tena serikali, lakini hasa ofisi ya mwanasheria mkuu, kuendelea kukumbuka kwamba nchi hii katika sheria zake zinaanzia kwenye katiba ambayo ndiyo sheria mama na ndiyo mwongozo wake. Lakini sio katiba peke yake, lakini pia kwa sheria ndogo zinaanzia kwenye sheria mama ambayo inampa mamlaka yule ambaye anakwenda kutunga sheria ndogo hizi. Lakini mara nyingi sana kumetokea matatizo ya kwamba waandishi wetu wanasahau kwenye uandishi kuweka mamlaka hayo au kutambua mamlaka hayo. Lakini sio hilo tu kutambua mamlaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tumeona katika baadhi ya sheria zikiwemo sheria zile zinazozungumzia masuala ya mazingira, kwamba unakwenda unakuta sheria ambayo inapewa references haifanani kabisa na sheria ambayo imeletwa mbele yetu kama kamati au kamati yako ya sheria ya Bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwangu nilianza kusema kwamba leo nasimama kuendelea kuikumbusha serikali yako mambo ya msingi ambayo ni lazima yaendelee kuangaliwa katika utunzi wa sheria ndogo hizi. Na katika mambo hayo ya msingi zaidi ni kuendelea kukumbuka wapi mamlaka imetolewa, lakini pia zile principles za drafting za sheria zetu, lakini pia kuangalia kwamba sheria zenyewe zinaendana na hali halisi ya maisha ya Watanzania ambao wanakwenda kuathirika kwa namna moja nyingine na sheria hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja ya kamati.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.